Fundisha kutambulisha wengine vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajifunza kutambulisha wengine vizuri. Mpendwa katika Kristo, sisi wote tuliopo hapa tupo hapa kwa kuwa tulitambulishwa vizuri. Kuna siku moja mapadri walinitambulisha mimi kwa askofu, wakasema, "Askofu, huyu kijana Luoga huyu mpadirishe, atalisaidia kanisa." Alinitambulisha nini vizuri. Angesema, "Askofu, huyu Luoga huyu hafai, mkorofi huyu, ordain him at your own risk." Ah, leo nisingekuwa padri, lakini kwa kuwa kuna watu walinitambulisha vizuri, leo niko padri. Wewe sister umevaa kilemba, mpo wengi. Sister, wewe umetambulishwa vizuri na wenzako, wakasema, "Ah, mama mkuu huyu mpatie nadhiri, huyu atalifaa shirika." Basi kapata nadhiri. Kuna wengine ni maprofesa. Maprofesa wenzako walikutambulisha wakasema, "Wewe huyu anafaa huyu katika elimu." Hayo kwenye jopo la maprofesa akawa profesa. Kuna wengine ni madokta, kuna wengine ni masters. Kumbuka, kuna watu walikutambulisha, walikuongelea vizuri. Kutokana na watu kukuongelea vizuri, leo wewe ni assistant lecturer, leo wewe ni lecturer. Pendo katika Kristo, tunayo nafasi, yatupasa kuwatambulisha wenzetu vizuri. Mtambulishe mwenzako vizuri. Yohane Mbatizaji alimtambulisha Yesu vizuri, hata kama alijua kwamba kuja kwa Yesu yeye ndiye atapungua, alimtambulisha vizuri. Pendo, tupo katika nafasi hizi. Mimi kuna watu wanitambulisha vizuri, hakutakuwa na maana mimi padri nitambulisha vizuri. Ah, inafika nafasi mimi kutambulisha wenzangu vizuri, nasema, "Askofu, mseminari huyu, mseminari huyu womanizer hafai huyu padri, wananyonya damu. Askofu, mnovisi huyu ana wito wa ndoa huyu, hafai kuwa sister." Askofu, hapana, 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 lazima niwatambulishe vizuri katika kweli na haki. Tuwatambulishe wenzetu vizuri, tuwatambulishe wenzetu vizuri. Hapo wengi mnasoma chuo kikuu, mnachukua degree sijui. Kuna watu walikutambulisha ndio maana ukafaulu form 6, walikutambulisha ndio maana ukaingia chuo kikuu hapa. Unaye pia nafasi ya kuwatambulisha wenzako vizuri. Tuongelee wenzetu vizuri, wajenge wenzako, usiwazushie wenzako mambo ya ajabu ajabu. Tumsifu Yesu Kristo. Najua mfano mimi kama padri kwa nafasi yangu, nikianza tu hapa, unaitwa nani wewe? Eh? Gama Adam. Nikianza jina la Adam hilo bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kama padri nikisema nitoke tu hapa tu niseme, "Bwana wewe, nilimkuta Adamu anafanya moja mbili tatu." Nikitamka hilo tu kwa nafasi yangu kama padri, watu watani amini, hata kama namsingizia. Haifai. Mtambulishe mwenzako vizuri, muongelee mwenzako vizuri. The higher you are, the head you are. Jinsi unavyozidi kuwa juu ndivyo unavyozidi kuaminiwa. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anapaswa kuwatambulisha wenzake vizuri, anapaswa kuongelea wenzake vizuri. Reference Yohane Mbatizaji amemuongelea Yesu vizuri.